Bana mtazamaji wa Mpenja TV, tazama hapo sasa namna ambavyo uwanja wa Chamazi ukiendelea kupimwa, ukisimamiwa kwa ukaribu kabisa. Tazama sasa,
30 na ina maana hii ndio center ya uwanja wetu. 34 mara 2 ni ngapi? Ni 68. Kwa hiyo tutachukua tena ile mita tutaweka hapa tulipoanzia hapa, alafu tutakwenda kumalizia kule tuone je zinafika 68 au tuendelee mpaka 68.
tuendelee.
Moja.
Hiyo ni katika kuwaaminisha watu kwamba uwanja wa Chamazi uko sawa na ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna wale ambao pengine walikuwa wana vikwazo na kutaka kujua ni kweli unaweza kufanana size ya uwanja wa Chamazi Complex na ule uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini leo engineer hapa Engineer Victor anatupimia kwa kuthibitisha hilo, na nikupe habari nzuri kwamba mara baada ya swala hili itafanyika swala la kuweka viti katika uwanja mzima ambavyo
Hii ni ngapi? 60 na
8
8
pointi ngapi?
5.
5 Ndio.
5. Huo ndio ukubwa wa, ndio upana wa uwanja wetu.
Ndio.
68.5.
.5.
68.
.5.
Huu ni upana wa uwanja wetu na ni standard.
Yes.
Sasa tumetoka kupima upana, sasa tunakwenda kupima urefu ili kujilizisha kwamba hiki tunachokisema ni kweli au si kweli. Twende tukapime urefu.
bana upana tayari tumeweza kupima na kuona una upana kiasi gani. Tumeangalia hapa ni square mita 68 kwa upana. Sasa hivi tunaenda kupima urefu ni kwa kiasi gani. Je, unafanana na ule ambao unapatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Tuende tukapime, tuko na engineer hapa ana mita kabisa ile. Bana engineer uko vizuri.
Asante. Nashukuru.
Mita 68 huku mia na ngapi?
5. 105.
105.
Na hiyo ilikuwa ni upana. Sasa tunakwenda kuangalia urefu wa uwanja. Upana tushajilizisha kwamba ni 68.5. Tunakwenda kupima sasa nini?
Urefu.
Urefu, ili kila mtu ajilizishe.
Bana Chamazi kumekucha.
Na kutaendelea kukucha mpaka kukuche.
Yaani kwamba hapa kuna siku tunaweza tukaishuhudia kwa mfano klabu kubwa Afrika inakuja kuhamishia mchezo wake hapa.
Inawezekana kwa sababu kiwanja chetu kina standard zote zinazotakikana, na hivi tunavyokwenda kufanya marekebisho haya ya uwanja, kutoa hivi viti vya mbao, kuweka vile viti vya plastiki na kisha kuweka paa juu, mimi na mimi tunakwenda kumiti standard zote ambazo zinatakiwa za CAF. Kwa hiyo
Al Ahly ndani ya Chamazi Complex tutegemea.
inawezekana kwa sababu hata nyasi yetu ukiangalia ni nyasi ambayo iko tofauti na nyasi nyingine za uwanja ambazo zinatumia nyasi bandia.
Hata mimi nakanyaga hapa hata unaweza ukarukaruka kidogo ukaona.
Ukafeel.
Engineer, nataka uniweke sawa. Kuna stories zinasemekana kwamba viwanja vya nyasi bandia huwa havitumiki duniani. Sisi kwetu tunatumia. Hii ikoje?
Unajua kila kiwanja cha nyasi bandia kina standard. Hizi artificial grass ambayo tunaiona hapa ina classes kwa maana ya groups. Kuna class A, kuna class B, kuna class C. Kwa nini nasema class A? Class A ni standard ya FIFA ambayo kiwanja chake na kampuni iliyotumika kutengeneza hii nyasi hii imekuwa certified na FIFA. Yaani ni hawa wenye kiwanja hiki wanaotengeneza nyasi hii walichukua matilio yao wakayapeleka kwenye maabara ya FIFA. Maabara ya FIFA ikaidhinisha kwa vipimo vinavyotakiwa kuwa nyasi hii haina madhara yoyote kwa mtumiaji na kwa mchezaji. Ndio maana baada ya hapo ikatoa certificate kwa hiyo kampuni ambayo inadhalisha hizi nyasi kwamba nyinyi mnaweza kuendelea kwa sababu nyasi yenu haina madhara. That is standard A kwa maana ya class A ya FIFA. Lakini hapo hapo napokuja kwenye swala la kuidhinisha, kampuni imeidhinishwa na FIFA kutengeneza, tunakuja kuna kitu kinaitwa hybrid, nyasi ya hybrid ambayo nyasi yake inaweza kuchanganywa na nyasi asilia. Yaani nyasi bandia inaweza kuchanganywa na nyasi nini? Asilia. Na zote zikaishi, ile nyasi asilia ikawepo na nyasi bandia ikawepo, na bado kiwanja kikaonekana katika muonekano kama wa nyasi asilia. This we call it hybrid. That's class A. Lakini class B pia. Class B ukiangalia muonekano wake na the way ambavyo inaonekana, unaonekana kabisa ukiangalia nyasi, The other time unaweza kwa mbali unaweza kuona kama nyasi asilia, na ukisogea karibu ndo una realize kwamba hii nyasi sasa sio asilia, hii ni nyasi bandia. Lakini pia watu hao hao wa class B ni watu ambao nyasi zao pia zimeidhinishwa na watu wa FIFA, lakini katika daraja fulani kwamba viwanja hivi vinaweza kutumika sehemu fulani, sehemu nyingine zisitumike kwa mashindano haya na mashindano haya. Kwa mfano nyasi za class B tunaweza kuzitumia kwenye mashindano makubwa sana tu, kwa mfano kama CAF pamoja na shirikisho, I mean Champions na shirikisho, lakini inaangalia na quality yenyewe. Je, matilio yake yanakidhi? Kwa sababu kuna viwanja vingine hizi nyasi zimekuwa specified kwa ajili tu ya C, I mean junior team, kwa maana ya under 20, under 17, under 14 na wale wengine wote wa chini wanaruhusiwa kutumia hivi. Senior watu hawaruhusiwi kutokana na aina ya nyasi ambayo utakuwa umenunua. Na hizi nyasi zinatofautiana bei. Class A nyasi yake inakwenda mpaka dola 180 kwa square meter. Dola 180 kwa square meter moja. Lakini class B inakwenda mpaka dola kuanzia 90 mpaka 120 kwa square meter. Class C inakwenda kuanzia dola 30 mpaka 50 kwa square meter. Na kuna nyasi nyingine class D ukitaka kwa bei yako yote. Kwa unapotaka kitu cha bei ya FIFA, ukitaka kitu cha bei kubwa ambacho kinaweza kuwa certified na FIFA, lazima ukumbuke kwamba lazima uwaite watu wa FIFA waje hapa, wa certify, wafanye kila kitu wanachokiweza ili kuku certify. Jamani, watu wanasema kiwanja kitumiki. TP Mazembe na kiwanja gani? Nyasi bandia. Kile kiwanja chao ni nyasi bandia. Hakitumiki na mashindano ya CAF. Kinatumika. Na ndio maana hata sisi hapa tulitumia kiwanja chetu na mashindano yetu ya CAF, kwa sababu nyasi yetu ni class A. Nyasi yetu inakidhi vigezo vyote vya mashindano. Kwa sio kwamba nyasi hazitumiki na sio kwamba nyasi za bandia haziwezi kutumika na mashindano yote ya FIFA duniani, hapana. Na kuna baadhi ya viwanja pia hata ukiangalia kwenye kombe la dunia vipo viwanja ambavyo vinatumia hybrid. Yaani wamemix asilia, wamemix na nyasi bandia, lakini ukifika huwezi jua kwamba kuna nyasi bandia hapa.
Sawa engineer, tuendelee kupima.
Sawa jamani.
Hii hapa kambako. Pale pale ilipo.
Hii ni 52.
Ndio.
Hii hapa na hii pointi 1, pointi 2, pointi 3, pointi 4, pointi 5. Hii hapa. 52.5 mara 2 ni 100 na ngapi?
Na tano.
Ni 100 na ngapi?
Na tano.
Bana Wilo, umepata vizuri hiyo?
Jamani, mmeipata 200 na 105?
Kabisa, hakika.
Mmeipata 105?
Hakika.
Tunaondoka. Kwa hiyo upana wa uwanja wetu ni 68 na urefu ni 100 na ngapi?
Na tano.
Kwa hiyo urefu ni 105 kwa 60 na ngapi?
Na nane.
Na 8. 105 kwa 60.
Na nane.
Tunaondoka sasa, tunaelekea wapi?
Benjamin Mkapa.
Taifa.
Ndio mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa hapa katika uwanja wa Azam Football Club Chamazi Complex kwa ajili ya kuweza kupima uwanja. Hii ni baada ya injinia kusikia hoja nyingi sana ambazo watu walikuwa wanabisha kwamba uwanja wa Chamazi haufanani na ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumepima sote na tumepata upana ni square mita 68, lakini urefu ni square mita 105. Sasa tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kujihakikishia, je, ni kweli vipimo hivi ndio vipimo ambavyo vinapatikana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Latifa Nafi, mwenzangu ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.